Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu aliyeziumba mbingu kaziumba hata nchi, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee. Nenda ukanene sana inavyokupendeza Mungu, nenda ukaonekane kwa kila moyo wa kila mahali hapa sawa na neno lako Bwana. Tafadhali tunaomba hata tukiamini. Amina. Kitabu cha Mathayo 6, Mathayo 6 mstari wake ni wa 9. Mathayo 6 mstari wake ni wa 9. Hivi ndivyo mnavyopaswa kuomba. Yesu anasema hivi, hivi ndivyo mnavyopaswa kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie riziki yetu kila siku, utusamee deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamea wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule muovu. Kwa nguvu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Yesu alipeana ombi. Yesu alipeana ombi akasema mnafaa muombe hivi. So kuna kitu muhimu sana katika hili ombi. Yote ni muhimu kwa uwezo wa Mungu. Kuna kitu Mungu anataka utambue, uchunguze maombi yako. Katika maombi yako, maombi yangu, ombi lako ni hii. Taangalia sehemu moja hapa katika hili ombi. Utusamee. Utusamee, mstari wa 12, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyokwisha kuwasamea wadeni wetu. Hili ni ombi lako, Mungu akusamee. Hili ni ombi lako, Mungu akusamee. Kwa sababu ni ombi Yesu anapeana, of which likichamuliwa mstari wa 12, Mungu anasema uombe msamaha, Mungu akusamee kama vile unavyosamea wengine. So kunafaa kuwe na room katika prayer request zako na zangu, inafaa kuwe na room, kuwe na tamanio kwamba Mungu nisamee, kwa sababu lazima Mungu akusamee ndio uingie paradiso. Huwezi ingia paradiso bila msamaha wa Mungu, na msamaha wa Mungu lazima kuwe na repentance. Kuna protocol Mungu ameweka, lazima kuwe na confession of your sins. Lazima ukiri dhambi zako uzitubie. Huwezi mwambia Mungu akusamee dhambi kama uko katika dhambi. Huwezi kumwambia angalia, we nani, we angalia, huyu, we. Huwezi kumwambia Mungu nisamee uzinzi na wakati uko kwa uzinzi consciously, constantly, continuously, progressively. Uko hapo tu. Mungu anakataa hiyo. Maisha yako yanampendeza Mungu. Maisha yako yakiwekwa kwa hii, yawekwe hapa kwa screen, yawekwe pale kwa screen. Utakuwa na ujasiri kwa uwezo wa Mungu kwamba play yale kila kitu ambacho kimerun kwa mawazo yako kuanzia siku ya leo, kuanzia hii wiki yote, maisha yako yawekwe pale mbele. Alafu tufinye button ya play tuangalie venye ulianza Sunday mpaka leo. Utakuwa na ujasiri ya kuwekwa hapo? Kama una ujasiri basi kuna makosa. Mungu ni nuru, na Mungu akiwa ndani yako giza inaondoka na unaishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Mungu anasema hili linafaa liwe ombi lako, hili liwe ombi langu. Watu wengi wanataka msamaha lakini hawataki kutubu dhambi zao. Wataka msamaha. Moment unaomba Mungu akusamee, lazima ujue psychological, spiritual, lazima ujue, lazima uwe uko tayari kugeuka kwa uovu wako. Uko na mwanaume mnaendelea naye na ushirika ambao sio wa kiungu. Mungu anataka ukiri na uwe katika position ya kuacha. Mungu hawezi mtrick nani? We. Mungu hawezi blackmail, Mungu hawezi kumtrick. Unajidanganya wenyewe. Yesu akianza kuhubiri Injili alihubiri toba. Yesu akihubiri Injili alianza kuhubiri toba. Toba inamaanisha nini? Toba inamaanisha Yesu akija kwako hivi physically leo atakwambia geuka kwa njia mbaya. Akija kwangu ataniambia geuka kwa njia mbaya. Hivyo ndio Yesu alihubiri.
Mathayo 4 mstari wa 17. Mathayo 4 mstari wa 17. Ili linafaa liwe ombi lako katika Lord's Prayer, Mungu nisamee. Na Mungu anakusamea kupitia toba, kupitia kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo, kupitia imani na neema free. Lakini lazima kuwe na repentance. We. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu ndio yuko na damu. Yesu ndio grace. Lakini grace inahubiri repentance. Watu wengi wanataka nisamehewe, Yesu grace mwenye damu alihubiri repentance. Anakuambia geuka kwa njia mbaya. Watu wengi wanataka niwekee mkono pastor niokoke. Umetubu dhambi gani? Umejua dhambi gani kwanza? Umejiona wewe ni muovu, umeona nature yako. Utaokoka vipi pasipo kuelewa dhambi zako? Kuna kitu ambacho kiko wrong. Na unapata watu wanasema wameokoka, lakini ukiangalia maisha yao machafu, hata wale hawajaokoka afadhali. Mathayo 4 mstari wa 17, Yesu alianza hivi. First sermon ya Yesu Kristo ilikuwa repentance. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri. Yesu akianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ni nini? Kutubu ni nini? Kutubu ni hii. Ezekieli 18:30. Ezekieli 18:30. Hii ndio kutubu. Mungu anasema, kwa hiyo nyumba ya Israeli nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni nini? Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Hiyo ndio kutubu. Toba tumekuwa tukifikiria ni Mungu nisamee, nimelala na mwanamke yule, nimeangalia pornografia, amen. Sawa. Alafu kesho aishi mwanamke yule ndio mnachat naye. Hiyo si toba. Kutubu ni lazima ugeuke kwa hiyo njia mbaya. Hivyo ndio Mungu anasema. Ezekiel 18 verse 30. Verse 31 Mungu anasema tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda. So kutubu ni kukiri, kuacha njia mbaya na kusema kile kibaya. Mungu anakujua wewe ni mbaya. Mungu anatujua sisi ni wabaya. Mungu anajua kila kitu ovu wako. Mungu yuko na vitabu vya matendo mbinguni. Yuko na kitabu cha uzima. Mungu anajua kila kitu, wewe huwezi kumficha. Mungu anataka uje vile ulivyo. Uje vile ulivyo. Mungu nimezini, Mungu nimetoa mimba, Mungu nimeasi, Mungu sina nguvu ya kujibadilisha, Mungu nihurumie, Mungu nisaidie. Mungu anajua kila kitu ambacho unafanya. Lakini Mungu anataka sincere, uwe sincere. Kila mtu ambaye alikutana na Yesu alikuwa sincere na aliokoka. Mwizi msalabani aliokoka kwa dakika ngapi? Hata dakika haikufika. Aliokoka very fast. Kwa nini? Alikubaliana na uovu wake, aliona dhambi zake, alijiona mbaya, akamwambia mwenzake, sisi tunastahili adabu tunapewa, lakini Yesu ni msafi. Aliona utakatifu wa Yesu, akamwambia Yesu, nikumbuke utakapoingia kwa ufalme wako. Yesu akamwambia, leo nitakuwa na wewe paradiso. Yesu hakumhukumu. Kwa nini? Alikuwa tayari ashapata toba. Yesu hahukumu mtu ambaye tayari amepata toba kwa moyo wake. Mtu amejikubali ni mbaya, ni muovu, Mungu nibadilishe, sitaki kuendelea na mfumo wa maisha haya. Yesu anakuokoa. Lakini Mafarisayo, Yesu akija kwa Mafarisayo aliwakemea. Kwa nini? Mafarisayo wako na uovu lakini wanaufinika. Wako na kitu ambayo inaitwa self righteousness. Wewe unajua unazini, alafu unakuja kwa Mungu kama babako. Na unatoka hapo ukiwa na mentality ya kuendelea kuzini tena. Mungu anasema no, no, no. Yohana alikuwa anabatiza, lakini kuna watu walikuja kwake akasema sitawabatiza. Yohana alikataa, kuna watu alikataa kuwabatiza. Mathayo inasema hivyo. Kwa nini alikataa kuwabatiza? Ni kwa sababu walikuwa na hypocrisy ndani ya mioyo yao. Yohana kuwabatiza, Mathayo 3 mstari wa 7, lakini we nani angalia. Lakini alipoona Mafarisayo na Masadukayo wengi wakija, Ili kubatizwa. Aliwaambia nyinyi watoto wa nyoka. Yohana aliwaambia nyinyi watoto wa nyoka. Nyinyi watoto wa nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu inayokuja? Basi zaeni matunda yastahilio toba. Yohana aliwakataza Mafarisayo. Mfarisayo ni mtu ambaye amekosa, lakini anakuja kwa Mungu akiwa anafinika makosa yake. Mimi si mbaya sana. Wewe ni Mfarisayo. Wewe ni Mfarisayo, njoo mbele za Mungu vile ulivyo. Njoo mbele za Mungu vile ulivyo. Kiri dhambi zako mbele za Mungu. Umetoa mimba, mwambie Mungu umetoa mimba. Hata kabla uitoe alikuona. Hata kabla uitoe aliona mawazo yako akajua unaenda huyu utaitoa. Mungu anajua, Mungu anaitwa Alpha na Omega. Ni omnipresent, yuko kila mahali. Anajua. Ni ukubali kutoka kwa moyo. Ufungue moyo wako kwa Mungu through confession and repentance. Ukijifungia unaangalia pornografia. Ukija mbele ya madhabahu, wewe ndio umeshikilia microphone, unaongoza kwaya. Huo ni unafiki. Kuna watu walikuwa kanisani na walikuwa wanazini. Wamezini kama miaka kama 8 hivi. Walikuwa wanazini miaka 8. Mwisho wa siku unajua nini ilitokea? Mwisho wa siku huyu mwanamke alichomwa na acid. Hiyo ni kitu ambayo unaijua, najua. Huyu mwanamke sura yake ilichomwa na acid. Alafu tunasema hili tendo ni baya sana. Mshahara wa dhambi ni ukipanda dhambi unatarajia uvune nini? Hiyo ni nature. Ukilala na bibi ya bwana ya bibi ya wenyewe uendelee miaka 8, tarajia kitu kibaya kitakufuata. Hata si miaka 8, wakati wowote tarajia. Mbegu unaipanda, wataka uvune nini? Wataka upande mbegu mbaya alafu uvune mbegu nzuri? Haiwezekani. Haiwezekani. Maandiko yanasema hivi. Na maandiko hayawezi pingana. Wagalatia 6 mstari wa 7. Mungu anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, anachokipanda mwanadamu ndicho atakachokivuna. Ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili, ukipanda kwa roho utavuna kwa roho, uzima wa milele. Huyu mwanaume yuko korokoroni. Kwa nini? Amechukua mwanamke analala naye. Wakija huko wanaimba nyimbo nzuri, tunaeka earphone tunawasikiza. Hao wanawake wanajua kuimba, huyu mwanaume lakini maisha yao. Usiishi maisha ya kinafiki. Usiishi kufurahisha mwanadamu. Mwanadamu hatasimama na wewe, utasimama peke yako. Ni afadhali uonekane mbaya lakini uhusiano wako na Mungu uwe sawa, kuliko uonekane mzuri kwa wanadamu lakini mbele za Mungu, Mungu anasema huyu namngoja afe niweke maisha yake jehanamu. Usiwe hypocrite. Usiwe mnafiki. Na iko mbali kanisani. Mungu anaonyesha kitu. Inamaanisha kanisani kuna uovu mwingi sana unaendelea. Hiyo ni moja tu imeonekana. Ni ngapi ziko kwa giza ambazo hazionekani? Nyingi sana, hypocrisy. Because ukienda kanisani nenda wewe mwenyewe ukiwa umetambua maandiko. Kugeuka kwa njia mbaya na kumwamini Yesu na kuishi maisha masafi venye Mungu anataka. Mungu akubariki. Amina, amina.